Genuinely relieved. At least there is some progress. At least she has cooperated in a way. Yeah, as he said, slowly by slowly we will recover. We have full trust in you. We have full confidence in you. Yes, we are all together.
You have full confidence in daktari too.
Of course, yeah, in both of you actually. So yes. Yeah, she decided to come back home. Maybe she was even more comfortable over here. Sasa, it's her life.
Leta tu simu tafadhali. Usi.
Aya, we, by the way, simwambie.
Yes, give we finish it.
Is this sitting right with you?
No, you should just cooperate as
Of course, it's
No, I'm not
long as it makes you
very simple.
cooperating.
happy.
No, you're just wasting my time, you guys. And I'm gone. Mutanipata mbele. It's just being chaotic.
Do you know? Do you? No, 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 no. This is not okay.
It's just being chaotic. We had a party.
Totally. I have left everything in Canada to come here to see you, and you're here sleeping with this guy.
No, we had a house party. I can explain, baby. I can explain.
House party is in a towel, for God's sake.
No.
Look at, for God's sake. What are you guys doing?
Well, kwanza, no, first of all, you are faulty.
Are you serious?
You're also faulty.
Faulty how? How am I faulty? I've been doing everything for you.
Because you just know how to send me money. You are with your other wife there. You don't come. You just come once a year.
I told you to come to Canada.
Once a year.
I told you to come to Canada.
Stop, stop, stop.
You refused.
Bro,
Why?
Who is supposed to be giving me
You
chill,
conjugal rights?
left Canada.
chill.
Bro, you don't even interfere, bro. You're going to be arrested, bro. I'm going to put you in.
Have I heard that you have another wife?
Just stay away from this, bro. No.
Hello wanangu nguvu, wanangu bado yote wajua kazi inafanya amazing zaidi mazee. Nashukuru sana kwa support yenu bana. Bila nyese singeweza kufika sehemu ambayo nimefika. Alafu mnanifanya najihisi mtamu. By the way, mnaponiangalia hapa niko na Nargis, Nargis kana na Nargis, niko na Idris, kana na Idris, niko na Daktari Mato, kana na Daktari Mato, niko na nani? Niko na mtoto mubadi, mtoto musuli anaitwa Amina kwa kweli. Na kumbe nimekuja kurealize Amina ni jina alikuja kupewa baada ya kusilimu. Inaitwa kusilimu?
Yeah, ndio.
Baada ya kusilimu. So ndio hivyo tuko hapa sasa kupiga kazi kabisa because unajua mimi furaha yangu ni kuhakikisha kuwa kila kitu kiko sawa. Cha muhimu zaidi kila kitu kiwe sawa. So anaitwa nani yule? Anaitwa Eli, Ela, sijui ni Ela or something. Alirudisha vitu, kumbe amerudisha vitu ambavyo sio vya kweli. So sisi tukasema tunazidi kufuatilia kiundani tuweze kujua ni vipi vipi mambo inakuwa, lakini pia daktari anasema sio kupenda kwake na hajafanya vibaya, so angeweza kumwadhibu, lakini sasa tunazidi kufuatilia kiundani tujue vile inakuwa. So inakuwa, how are you, Nargis?
I'm good.
You look tired.
Yeah, I'm exhausted. We are now, it's getting very long. I don't know now what nonsense she has done all over again. Okay, I don't know. We'll really like to hear it from her now. Then we see why she did this.
So you can't call her again Shem Shem. She knows your Shem Shem. Not even she knows even your call right now.
To be honest, I don't even feel like talking to her. I don't even feel like seeing her anymore. It's just exhausting now. Yeah, it was just.
Anyway, have no worries. Everything will be fine. The best thing is you're supposed to go home, back to Canada. So I'm trying my level best to work to make everything work as soon as possible. Of course, I know maybe you told me the kids are supposed to be back to go to school or something. You see, so I don't want to make you feel like no, you're wasting a lot of time here. But still, this is for your own benefit because you're supposed to get everything back. And by the way, at least you be with your man and then you go back to Canada. Is it fine?
Yeah, we appreciate your efforts. We appreciate the efforts of Daktari also. Yeah, we are willing to cooperate.
Do you know the meaning of what daktari?
Well, yeah, English it means a doctor, right?
Yeah. Yeah, sure.
Yes, I appreciate his efforts as well. And yeah, we are patient. We are patient.
Yeah.
We trust that you both will cooperate and you'll do for us what is necessary. Yeah, so we are with you. We are cooperating. Let's see how it goes then.
Okay, that's so interesting. Idris, karibu nikuite Nargis. Hata nikuita Nargis bado ni mpenzi wako bana.
Si bado hata jina zetu zinafanana ulisema.
Sana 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 sana.
Yes, so how have you been, bro?
I've been good, bro. For real, I'm really trying my level best to make everything work because you told me that you've given me the authority to do everything the way I want. So for sure, bro, I can't disappoint you in any way.
The way you want.
Trust me, everything be back in your hand. Now you'll be very happy because that's what you want. I know.
Yes, bro, I trust you, and I've seen the progress you've brought me until. Yeah, so I don't know why you've called Amina here today. I don't know if there's something good for me here because you told me to come here today.
Yeah, sure. Yeah.
So I want to see what she has to offer, what it is that we're going forward. But just Lamona, just try and finish this thing as quickly as possible. As you know, as you said, the kids need to go to school and I need to get back to work in Canada. My leave is also almost done. There's a lot of things going on. I can't be here for much long, bro. So yeah, let's see what she has today. And you have my cooperation, and I trust you guys, and I appreciate what you guys have been doing for us.
That's great, bro.
Yeah.
Yeah, so let me push. Daktari, Umesikia vile nani Idris na Nargis wamesema kweli. Wamesema kweli hii kazi yao tuifanye kwa uharaka na kila kitu kiwe fresh barida.
Mi naona kazi inaenda kwa haraka tu. Sioni kama labda kuna mahali nina delay. Kazi inaenda kwa mipango vile nimepanga, na wakati wowote, wakati mimi nakwambia hiki kimepatikana, tunafuata hiki, hiki kimepatikana. Sasa unajua mimi nafuata procedure na nafuata kulingana venye mambo yangu naiweka vizuri. Na mimi vile nilikuwa nimewaambia, mambo ishaanza kuenda vile nataka, hata wenyewe wanaona kwamba kuna vitu kadhaa imepatikana, shamba imepatikana, nyumba ilipatikana, title.
Nyumba ile ambayo
Kuna siku ambayo alileta huyo kijana lakini ikawa haiko, Ilikuwa imefojiwa.
ni fake kabisa.
Wewe msichana, kwa nini ulipatiana title ambayo si sahihi? Ama ulikuwa na mpango gani? Ama unataka tena nitoe makucha? Kama unataka nitoe makucha tena, mimi niko tayari. Kama hutaki cooperate, basi mimi nitakufanyia vile unataka.
Isifike hapo.
Kwa nini ulipatiana title ambayo imeeditiwa?
In Nairobi, mchezo ya town. We cannot always trust everybody. Plus
Kwa hivyo ni mimi ndio niamini ama nani mwenye uamini?
mwenye nilipatia title. Yeah. So hakukuwa na mapenzi hapo, ilikuwa tu kutumiana, so mbona nimpatie?
Si kutumiana, ulikuwa unamtumia.
Asema vizuri.
Ndo hata yeye hakuwa ananipenda, si alikuwa tu hapo juu na
Yes.
You giving him some money.
facilitate maisha yake.
Unajua ulikuwa unamweka pale, ulikuwa unamweka tu pale wakati unaona mwili imesisimuka, unajua kuna mtu wa kukutuliza pale. Which is, ni ukweli, ni
Daktari.
Usiongee hivyo daktari bwana.
ukweli, ni ukweli. Yeye alikuwa anajua mwili ikiona mwili ikipanda joto, anasema kijana uko wapi? Kuja ninyoroshe kidogo hapa.
Daktari. Uzuri wako daktari nakupendea because you are a very straightforward person.
Yeah, lakini mimi nakwambia ukweli, ukitaka unichukie lakini nimekwambia ukweli. Sasa kwa nini uliamua kumpatia hata kama ulikuwa muamini? Kwa hivyo ina maana kama original document uko nazo ama ulikuwa unajaribu kumaanisha nini?
Nilimpatia tu kama security cause he was demanding too much. Nasema oh, sijui anataka nini, anataka nini. So nikakaa chini na rafiki yangu tukapata hiyo idea, tukasema na rafiki yangu tukaamua we do a fake title just to make him happy and to make him stay.
Mlikaa na nani chini?
But you know, you can be arrested for doing that. You know, it's an offense to do that.
But I still got the original papers. Niko nazo, but
Yeah, but if someone comes across those documents by mistake, you know, you could be in very big problems.
kwani hata yeye ni mjinga aje, angeenda kwa ofisi za lands aende akaangalia kama ni legit or not.
Unajua angeanza kufikiria kama ni fake sababu ni mtu anakuamini.
Kama ako na akili mzuri angeenda afanye hivyo. Mi si nilifikiria ahead nikampatia a fake one. Ningekuwa mjinga ningempatia the original one. Hata yeye angeenda aangalie kama it's fake or real.
Okay, but in a way, kidogo, she was safeguarding them. Mama, yeah, because even that guy, we can't trust him.
Yeah, sure, that's for sure.
He could have done something with those.
Yeah, sure.
Like siwezi kuwa ati nakula pesa yako niende nikanunulie tu mtu shamba just from nowhere, nimemtoa sijui wapi. Ni nini kubwa ya maana sana anafanya kudeserve shamba? Nothing. So
Okay, so daktari, mimi ningetamani sana because unajua alisema kuna title ya lile shamba ambalo unakumbuka lile shamba ambalo alituonyesha kweli, akasema kuna title yake.
Sawa sawa. Kwa hivyo
So ni vizuri tukumkabidhi kila kitu Idris hapa, tukishampea kila kitu tujue vile ata process, because wewe umesema hizo shamba zote hutaki kuzikuwa kuwa nazo, you want to sell them. Oh, ile by the way ulisema yule mama kweli ulikuwa umesema.
Ile that one tampatia Mama KL vile ndio.
nimeamua kuwapea like ikiwa legit, ikuwe yao.
Yeah, they deserve it. I mean, there are people who actually need it, while you who's getting it, you're misusing them. So rather give someone who can.
Nime misuse aje? Title iko hapa, sija misuse hiyo shamba ulipata mpaka nimepanda.
No, you misused our relation, you misused our marriage, you misused everything between us. So that's
But hakuna resources nime misuse.
no, that I was the resource. You see, I was the one you were supposed to have kept well, and I was keeping you well. You should have done the same thing for me. So that's why
Tutashinda back and forth. Shikeni title yenu ndio hii. You can confirm.
Lakini kumbuka unajua kuna vitu vingi sana hujatoana. So we are just going step by step, si ndio?
step by step, yeah,
Yeah, so we want everything because I don't want to waste a lot of time here. Nataka kila kitu kiwe sawa bro. I want you to go back to Canada. I just want you to at least maybe the kids to go back to school because unajua maybe they have missed the environment there in Canada because unajua watoto si kama nyinyi.
Me too, bro. Yes, ndio.
By the way, I had Nargis saying kuwa yeye pia the condition here in Kenya is not good.
Lazima ni unajua unaweza kuwa labda tena umeleta fake. Leta ni confirm kwanza.
Kwani wewe ni ofisa wa land?
Mimi lazima ni confirm nijue kama ni original.
Even last time ni yeye ndo hata alipata hiyo documents ikiwa fake. Mimi hata nilikuwa sijui.
Unajua Amina
Mimi hata nilikuwa nimefurahi.
Unajua si mimi mliitisha document, mlimuitisha yeye.
yeye alileta, yeye alisema analeta.
Hata daktari akiitisha huyo kijana, kwani hakuwa ameonyeshwa ati they are fake?
No, the thing is, what is, hakumuitisha, yeye alikuja akaleta. Mimi ndo nimeita daktari. Unaelewa daktari, yeye nilimuita nikasema zile vitu zimerudi, aje kuangalia. So daktari mwenyewe ndo akakuja akatuambia these things are not legit. So by the way, you're not supposed to talk about those things, by the way.
Alafu
You're not even supposed to talk about them because haikuhusu in any way. The thing is, ushaambiwa kwa nini umefanya hivyo na vile.
Unajua sasa ni ile, unajua title za Kenya na title za Canada is a very different.
And they're very different.
Sasa aweza akajua title za Kenya zinakaa vipi.
mimi sikujua.
Eh.
So
It's actually yeye ndo ameniambia ni fake.
sasa unajua angejua je, bora muone inakaa title, amwone yakaone iko sawa. Kwa hivyo lazima ni verify nione kila kitu iko sawa. Ministry of Land. Yeah, now this original.
Oh, fine.
Ah.
This now the original one.
Oh.
Ah, can you greet me a little bit here? Daktari, hii iko mzuri kabisa.
Yes. Hiyo iko vizuri.
Yeah, it looks genuine. Yeah, but we will still go and verify. Yeah, if just for our benefit of doubt.
Sasa
Yeah, sure.
Yeah.
title ya Kenya ukiangalia, unaona hii muhuri.
Uh-huh.
Ukiangalia sehemu ya nyuma imetokea mpaka side sehemu ya nyuma, unaona inaonekana mpaka nyuma.
Oh, okay. So hivi ndo unavyojua. Okay.
Yeah, hivyo ndio unajua ni original, lakini ile ingine ilikuwa imewekwa mbele peke yake.
Ah, hapo nimepata kujua at least. Ah, okay.
Sasa hii nao iko sawa.
So daktari, kwa kweli we are very happy for your good work. You are trying your level best to make everything work. Na mimi kwa kweli. How are you feeling, bro? I can hear you.
No, I'm feeling great, bro. I'm just happy with my wife.
There's something you are telling.
No, I was showing her how to differentiate the original and the fake because we didn't know what was the fake.
There's something you are telling. Okay.
So yeah, bro, we are excited.
Okay.
We are happy.
Uh-huh.
We're happy we're doing this. Yeah, bro. I don't know what else to say. Let's just continue with this. As you said, bro, step by step, and I think we've reached somewhere at least now.
Yeah, sure.
Yeah, bro. So I'm happy.
So,
My wife is happy, and yeah.
but she doesn't seem happy.
I'm relieved. I'm relieved now. I am. I'm genuinely relieved. At least there is some progress. At least she has cooperated in a way. Yeah, as he said, slowly by slowly we will recover. We have full trust in you. We have full confidence in you. Yes, we are all together.
You have full confidence in daktari too.
Of course, yeah, in both of you actually. So yes, at least this is like a relief now that it has.
Yeah, sure. Daktari.
Now mimi nikizungumzia kijana wangu hapa.
Sasa mimi tumemalizana, naweza enda.
You can go, you can go. So just know now to bring other things because that's what matters most. Hiyo ndio itakuwa muhimu zaidi because that's what we want.
Sasa mimi nikirudi kwa kijana wangu. My advice to you, wakati labda umekutana na mtu na labda mmeingia na kwa mahusiano vile mlikutana na mke wako mkubwa huyu, unapaswa kuwa makini ni mtu mgani mnazungumza naye na mnazungumza vipi na mna cooperate kivipi.
Ndio.
So unaona kama labda nipate zutu ulikutana na kijana online na nikusure kama ungekutana na kijana na akanitafuta, I'm sure kwamba hizi mali zako zote zingekuwa zimepotea.
Ndio. Ni kweli. Alafu another thing daktari, kuna kitu nimekumbuka. You know, I'm very sure unajua huyu yule ulisema kweli ana mtoto mwingine. That was very funny by the way. Ata ana mtoto na Idris hajaijua.
Sasa hiyo maneno sifikiri kama tulikuwa tumezungumzia, na kitu ya maana hapa ni kwamba vitu zimerudi.
Vitu zimerudi.
Wacha hata mtoto alikuwa hata na wanaume wengi, bro.
Yeah, that's for sure.
Unajua yule nani housemaid alituambia vile wanaume wanaingia hapo nini. So I'm not surprised. Hata mimi hata siangalii hizo vitu sasa. Mi bora nipate vitu zangu, mi I'm happy. Na niko na bibi yangu wa kwanza hapa, niko sawa na yeye.
By the way, bro, as much as unajua, I want you to go back to my YouTube channel, place ulinijuliaga. Uangalie tu hizo comments vizuri. Watu wanasema just focus, just be with your wife. Acha kutafuta wanawake wengine. Mwanamke wako wa kwanza ni mzuri, anakupenda kiukweli na mtu ambaye ako very mature.
Sasa hii mi naona nishapata lesson yangu sasa, mimi na yeye tutakuwa tu pamoja. Sitaki mambo mengi sasa. I think I got my lesson, I've learnt, and I don't think I will ever think of a second marriage again in my life.
Yeah, don't try, bro.
No, I won't try because I've seen where it leads to. Yeah, so let me just go ahead. We see with Daktari now how we can.
Sasa hii kitu mimi naambianga watu kila siku, na kama kuna wale wananisikia wanga wananisikia, unapata mtu amepata shida kama hii, kitu ya kwanza pia itakuja kwa akili yake ni kwenda kwa polisi. Utaenda pale kwa polisi, utawaambia kwamba mimi nimepoteza hii na hii na hii, na as long as polisi ameona kwamba unadai mali ya zaidi ya milioni, Anaona hapa kuna mwanya ya kupata pesa, ataanza kutumia, tafuta 50,000 tu truck, tafuta elfu ngapi.
Aha.
Unakuja by the end of the day umepoteza karibu nusu ya mali yako na bado hujaipata.
Mm. Mm.
Mi naelewa hii mambo yote ya Kenya, si ati ni kitu mgeni, tunaelewa.
Mm.
Sasa mi naambianga kama labda mtu kuna shida kama hii, mimi nipo na mi nasaidia kwa masuala kama hii, na yangu inafanyikanga haraka, si mimi sitakwambia kuja kesho, kuja kesho kutwa.
Mm. Mm.
Mimi nakusaidia kazi yako kwa haraka.
So unaona vile umesaidia Idris kwa haraka ni kitu ambacho kwa kweli daktari nimefurahikia. Yaani ni kitu ambacho kinanifurahisha sana because unajua hiyo ndio ina matter zaidi because unajua tangia nikujue daktari, you've really helped a lot of people na ni kitu ambacho kwa kweli nimekufurahia because hata Idris angeamini because alikuwa online akasema akuje from all the way from Canada, na by the way Idris is very happy here na that's what matters most. Daktari, sitaki nikusumbuage sana. Si unajua mimi huwa sipendi kukuchosha sana akili na Idris, thank you for trusting me, bro.
Thank you too, bro.
Na mamake hama, ai, jina lako ni ngumu.
Mahdi.
Mahdi. Na yule mwingine anaitwa nani?
Serish.
Alafu Mama Nike, nilikwambia kuna nakimbia upande wa Kirinyaga na si ati na command leo ndio naelekea gari mafuta.
Eh, hilo ni ngumu. Eh, yes. Mm. Mm.
Hiyo naye si tafadhali, siwezi itisha kijana wangu wewe nielekea gari mafuta, shughulika na kijana.
Eh, haina shida, nitakuwekea daktari, usikuwe na wasiwasi. Acha nikutumie sasa hivi.
Yes, weka.
Sitaki, unajua kitu huwa sipendi ni madeni.
Yes, weka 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 hiyo.
Acha nikuwekee tu saa hii saa hii. Unajua pia unataka mafuta ngapi daktari? Ama nifikirie mimi mwenyewe kama mtoto mdogo.
Wewe mwenyewe jua tu kwenda Kirinyaga na kuna unajua gari yangu, unajua si gari ndogo.
Anaenda Kirinyaga.
Eh, acha nimwekee.
Ndogo.
Unajua sitaki, nataka daktari angalau afanye kazi kwa uharaka sana, si ndio?
Yes, ndio nikimbie niende kufanya mambo moja mbili pale, alafu ndio niweze kurudi.
Haya. Eh, na umesema na si tafadhali.
Nimesema sija command. Yes, nimeomba.
Ah, haya, sawa, haina shida. Wewe utaangalia kwa simu yako daktari, kila kitu kiko vizuri kabisa.
Sawa, hamna shida. Sasa mimi nashukuru.
Eh, sawa daktari, hata mimi nimeshukuru sana kwa kuja. Hiyo nimekupatia tu kama babu yangu, si ati nimekulipa ama nini because I can't pay you.
Ah, asante sana daktari. Tumeshukuru sana.
Haya, everything is fine. Hata mimi nimeshukuru sana.
Yes.
For now, what I'll say daktari, bye bye. Ah, tafadhali wewe kimbia kazi.
Acha mimi nikimbie, alafu tutazungumza.
Eh, haina shida. So, sawa. For now, bye bye till next time.